Barabara, ahlan wa sahlan wa marhaba. Ni siku nyingine ali tena adhimu tunapowanda hewani tukiwa tumejifunga vikobwe kupiga makafi na makasia kipindi hiki Mawimbi ya Lugha. Waswahili wanasema kuwa ukiona mawimbi ya bahari yakigurura, papa huwa anapiga mbizi, na ukiona mavundevunde angani huwa ni dalili ya mvua. Aliota hakuna mtu usiokuwa na usuli, kwa hivyo ukiniita Kaka Okelo Kevin sita kubaregeza. Jumapili hii ya tarehe 16 tukiwa tunawanda hewani katika mada leo, tutakuwa tunazamia taksiri katika lugha, yaani makosa yanayofanywa katika lugha, na vilevile tutakuwa tunazamia mdahalo mpevu. Mapema juma hili waziri wa elimu Profesa George Magoha alisema kuwa walimu watashirikishwa katika mpango wa elimu katika ngazi ya kijamii, kwamba wanafunzi watakuwa wakifunzwa wakiwa kule nyumbani. Je, katika tathmini yako unasema lipi? Je, hili litawezekana ama halitawezekana? Na walimu wa bodi wale wa BOM wanasema kuwa wanasubiri malipo baada ya waziri wa elimu kutangaza kuwa pesa zao walizotengewa ziko tayari. Sema nasi kupitia 0739110544, hiyo ndiyo laini yetu ya rafa. Vilevile katika shajara yetu kuna awamu ya maswali, ukigonga ndipo unapewa tuzo. Ndugu Francis Wangome atakuwa na babadua ama kuweka paruanja kuhusu tuzo tunazowapa washindi. Kuwageukia tu wageni wangu, mbali nami tunaye ndugu Lunani Evans. Kwa mara ya kwanza unashiriki kwenye kipindi mbashara. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Habari za corona?
Tunashukuru Mungu ametuzuia na corona, tupo wazima, tunashukuru.
Pesa zile alizosema waziri wa elimu zimeingia mabado?
Bado hatujaona, tunasubiria bado, sema kwamba tunavuta subira tu tuone itakuwaje, kama zitakuja sawa, zitakuja pia itakuwa ni heri.
Naam. Naam. Anasema pandisha kidogo sauti iweze kufika. Zile pesa za corona zimefika mabado?
Nasema bado hatujaziona na tunatarajia kwamba huenda zitatumwa wakati wote kuanzia kesho, kwa sababu ndio Jumatatu hivyo.
Naam.
Kwa hivyo tunasubiri tuone inakuwaje, tunavuta subira tu.
Naam.
Naam.
Bwana Wangome, salamu alaikum.
Alaikum salam ndugu Kevin.
Naam. Naam.
Naam.
Kuhusiana na hilo la pesa kwamba walimu wafanikisha yale mafunzo wakati huu wa corona, wanafunzi wakiwa nyumbani.
Naam. Naam.
Kuna mhudumu mmoja amenipigia simu, si mhudumu, mhubiri, amenipigia simu akisema, je, wahubiri wanaruhusiwa kushiriki katika mpango huo wa walimu, kwamba wao wanafungua vikao kwa maombi, kwamba kabla hamjaanza kufunza wanakuja wanafungua kwa maombi.
Naam. Naam. Naam.
Je, wanaruhusiwa ama kila mtu ajue mipaka yake?
Wakiwa na nia gani? Labda pengine unajua,
Kwamba mnakumbuka kwa njia ya M-Pesa. Naam.
oh, wakumbuke kwa njia hiyo.
Naam.
Labda pengine wanaweza kusema na Profesa Magoha wakisema vizuri naye, pengine wanaweza kuruhusiwa kuja kufanya dua na hakuna ziada bovu.
Naam. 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 Habari za corona kule nje?
Nje korona bado igalipo, na tunatahadharisha watu kila wakati mtu anapoenda avae barakoa, anawe mikono na akae umbali na yule mwenzake.
Naam. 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 Na umejuza kwamba leo hii tuna tuzo adhimu ambazo watakaogonga ndipo watakuwa wanapata, na kwamba mbali na wale wanaojibu maswali vilevile tunawatuza hawa washairi wetu.
Na bila shaka, naam, tunaangazia unakumbuka kwamba tumeangazia na kwamba kuna wengine wanasemekana kwamba huyo mtu amegani shairi vizuri sana.
Naam. Naam.
Unakumbuka wale ambao wametazama kipindi hiki na wameweza kutoa pendekezo kwamba tusiwasahau wale washairi.
Naam.
Na sisi ni kina nani?
Naam.
Shirika la Spotlight lishatoa ufadhili wa vitabu hivyo, na kwa hivyo wamesema kwamba waongezewe, hakuna ziada bovu.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Kwa hivyo mwelekezi, naomba ikiwa shairi la Chale Mgama lipo tayari tulifyatue, halafu tunaarifiwa kwamba haliko tayari, kwa hivyo tutakuwa tunarejelea likiwa tayari.
Naam.
Bwana Wangome, juma lililopita kuna maswali ambayo tulikuwa tumeuliza, na mbali na hayo maswali ambayo sisi tulikuwa tumeuliza, kuna wale ambao waliuliza maswali na kwamba hatufai kuzuiliwa kuingia mbinguni siku ya hukumu kwa kuwa hatukujibu maswali.
Naam. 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 Naam.
Kwa sababu leo asubuhi nimekuwa nikisoma, mwelekeza ninaarifu kwamba shairi limekwisha ingia, kwa hivyo naomba tupate shairi hilo alafu tujibu maswali.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo mwelekezi, naomba tufyatue shairi hilo la Chale Mgama kutoka Mombasa.
Safi.
Sivumi baharini, mimi ni papa nchi kavu, na tarbia ya Shaha Chale Mgama. Hodi salamu kodi, karibuni. Enyi wenza mliopanga na walikeni matanga, maana nanga, maana zishashushwa nanga, maana zishashushwa nanga, zimepasuka Tanga. Luhudi walishajenga kulalisha la chitanga, ya hodi salamu kodi malodi.
Mngesubiri ahadi, mngengojea ahadi kuliko kutoa masharti, maana hali si ya jadi, kalia ndani mtiti, chimfi kwa kila mradi, twakosa hata yakuti. Yahodi salamu kodi malodi, mngesubiri ahadi, muoneshe tofauti ya utu na unyama. Kutufurusha sifiti ni uhuni huo jama, mngesubiri huu wakati upite kwa salama. Yahodi salamu kodi malodi, ngesubiri ahadi. Serikali pia baba, tuoneni tunatapa na kidogo kwa kibaba, tuipate na mifupa. Sizamie ukahaba wanetu kisa papa. Yahodi salamu kodi malodi, ngesubiri ahadi. Hiari kitari yako kwa makini wechagua, mi nimefikia ukoko, kwa heri naaga pia. Msinione mbwakoko kwa haya kurejelea. Ya hodi salamu kodi malodi, ngesubiri ahadi.
Hewala na hongera sana ndugu Shaha Shale Mgama kutoka Mwavumbo kule Pwani. Najua wengi hamjaelewa shairi hili. Itabidi nimwalike mwenyewe afafanue, na vile vile ndugu Wangome na ndugu Lunani. Ndugu Lunani, shairi hili linazungumzia nini ikiwa ulikuwa makini?
Naam.
Najua wengi hawajaelewa, itabidi tufafanue.
Kivyangu ni kwamba inazungumza kuhusu pengine wale ambao ni landlords na tenants.
Naam, umegonga ndipo.
Aha.
Anasema na landlord na landlady
Asante kwamba
Naam.
kwamba wawape watu nafasi ya kupumua, hali si nzuri.
aha.
Naam.
Kwamba saizi kumfurusha mtu kwenye nyumba bila shaka ni kumkosea.
Alafu kwenye ubeti wa 5 ametaja baba na akataja serikali, kwamba serikali na baba wakumbuke
Naam.
Ikumbuke.
watu.
Bila shaka.
Bwana Ngome nasema ni kuhusu hili shairi.
Naam.
Ili anwani yake ni mada ya shairi ni salamu kodi.
Naam.
Naam.
Na nafikiri yule mshairi pale ana ule ukwasi wa hali ya juu zaidi katika utunzi wake, bila shaka kwamba hiyo ndio misitu ambayo tulisema kwamba masukusi ya leo ndio misitu ya nini ya kesho.
Naam. Anazungumza kama Abdulatif Abdalla. Naam. Naam. Ndio misitu ya kesho. Naam.
Na sasa huyu bwana ameshaanza kuonyesha hilo kwamba unakumbuka kwamba tuna Abdalla Mwasimba ambaye ametuaga naam, naam, naam.
Naam. Naam. Naam. Naam. Mwenda zake jana. Naam.
Na naam.
Na ajabu ni kwamba huyu mshairi ambaye ametuma shairi, nimesoma naye hapa KU, amesomea fizikia na hisabati, physics and mathematics.
Naam. Naam. Naam.
Hayo ndio masomo ambayo amesomea hapa KU.
Lakini unajua washairi ni washairi.
Naam.
Kipawa, kuna tofauti kati ya kipawa na taaluma ambayo umeisomea, kwamba hili linamtoka tu, linamtoka tu kama ugonjwa tu.
Naam. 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 Naam.
Naam. Hongera sana ndugu pale ukiwa pale nini.
Sasa bwana ndugu Wangome na ndugu Lunani,
Na, naam.
Naam.
nimesema kwamba leo asubuhi nimekuwa nikisoma kitabu cha Ufunuo kuhusu siku za mwisho.
Ha?
Nasema kwamba wale ambao majina yao hatapatikana kwenye sajili ya wateule kwamba watarushwa kwenye ziwa la moto kwa siku 1000.
Naam. Naam.
Na nadhani baadhi ya mambo ambayo huenda akatuzia kuingia mbinguni ni kutojibu maswali kwenye kipindi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo naomba tuanze na maswali ya majuma yaliyopita.
Naam.
Kuna yule aliyeuliza swali kutoka Webuye.
Naam.
Mbuye.
Akasema kwamba ameandika riwaya na kutunga mashairi 12 lakini hajui atapeleka wapi.
Aha.
Naam.
Aliuliza kwenye kipindi cha kwanza.
Aha.
Nimekuwa nikipitia yale maswali nikabaini kwamba kuna yale ambayo hatukujibu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kwa kifupi naomba tumjibu atapeleka wapi, kwa kuwa wewe ni mhusika mkuu kwenye Spotlight.
Naam.
Naomba umuelekeze atapeleka wapi.
Naam, yule mtazamaji ambaye anatazama KUTV ana bahati sana kama mtende kwamba ukishaandika kazi zako unazipiga chapa vizuri, unaweka kwenye tarakilishi, alafu unazituma kwenye shirika la uchapishaji kama hili la Spotlight, ambapo zitachukuliwa na mhariri atatathmini kazi yako kwa muda labda miezi 3 hivi, alafu kisha atafanya nini?
Naam. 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 Labda umpe anwani, labda atatuma kwa mkurugenzi, mkurugenzi hahusiki na Naam.
Na hata akienda kwenye nini, hata akienda kwenye tovuti atachunguze nini, tovuti ya nini ya Spotlight, ataweza kupata
Naam. Naam. Naam.
ataweza kupata mawasiliano na ataweza kupata kutuma barua pepe na itaweza kupokelewa na kupata majibu hasa kwa wakati kama huu.
Naam. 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 Naam.
Naam. Kwa hivyo asikate tamaa.
Walikuwa bwana fulani, sikumbuki jina, lakini aliuliza swali hilo.
Naam. Naam.
Swali jingine lilikuwa la mwanafunzi wa Alliance. Hakutaja ikiwa ni wasichana au wavulana, lakini Jina lake nadhani ni Alliance Boys ama ile ya wavulana. Alisema anaitwa Joe kutoka Alliance, shule ya Alliance.
Naam.
Aliuliza maana ya shamirisho na chagizo. Labda tumpe majibu.
Shamirisho tutasema kwamba ni nomino ambayo huashiria kitendwa au mtendwa.
Naam.
Kwa hivyo ni nomino ambayo inaashiria kitendwa au mtendwa.
Naam. Au kwamba sehemu ambayo inapokea athari katika sentence ama kitendo.
Bila shaka, bila shaka.
Naam.
Hiyo ni shamirisho.
Naam. Naam. Kwa mfano tukisema Wangome alimnunulia Lunani gari.
Na unapoz Aha.
Sasa pale shamirisho ni gani na ni aina gani kwenye hii sentence? Wangome alimnunulia Lunani gari.
Wangome alimnunulia Wangome gari.
Wangome gari. Wangome alimnunulia Lunani gari.
Wangome.
Naam.
Naam. Katika hiyo sentence labda tuseme ni sehemu gani ama ni neno lipi ambalo linaathiriwa ama
Naam.
Kwanza kabla pengine tujazamia katika sentensi hii, tumwangazie mwanafunzi kumtajia tu kwa haraka kwamba kuna aina tatu za shamirisho.
kitendwa ni kipi? Naam. Naam. Naam.
Kuna shamirisho kipozi, na shamirisho kitondo, na shamirisho ala.
Naam.
Ala.
Naam.
Naam.
Hizo ni aina tatu kuu za shamirisho.
Naam.
Kwa hivyo unapangazia kwa mfano kama shamirisho ile ambayo tumesema ya kwanza, shamirisho kipozi, shamirisho
Naam. Naam. Ndio shamisho, ndio ile sehemu ya mtendwa.
Ya mtendwa.
ile ya sehemu ya mtendwa ile.
Naam.
Ni ambayo inaonyesha kitendo cha moja kwa moja cha ya mtendwa, kitendo cha moja kwa moja na mhusika.
Naam. Ile ya mbwatendwa ile. Naam. Naam.
Kwa mfano Wangome alimnunulia Lunani gari.
Naam.
Wangome ni nomino.
Naam.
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 Alimnunulia ni kitenzi.
Ni kitenzi.
Naam.
Lunani katika sentensi hii bado ni nomino, sio?
Naam. Naam.
Naam.
Je, gari
Gari nadhani ndio kipozi kile, ndio
Ni kipozi.
kipozi?
yambwatendwa, kwa sababu gari ilipokea athari ya kununuliwa.
Kipozi.
Kwa hivyo
Kununuliwa.
Bila shaka.
ndio
Naam.
Bila shaka.
yambwatendwa ama kipozi.
Bila shaka.
Naam.
Kwa hivyo tuseme kwamba, kwa hivyo mwanafunzi asichanganyikiwe akasema kwamba wewe inakuwa nini? Shamirisho tumesema kwamba ni nomino inayopokea kitendo au ile athari ya kitendo cha moja kwa moja au kivingine.
Naam. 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 Naam.
Sentensi nyingine ya aina kama hiyo ni kama serikali imewajengea wenyeji hospitali.
Naam. Naam. Naam.
Serikali imewajengea wenyeji hospitali.
Naam.
Pale katika sentensi hiyo utaona kwamba kuna nomino.
Naam. Naam.
Kuna kitenzi amewajengea, alafu kuna nani hapa, kuna wenyeji, alafu pia kuna hospitali.
Naam. Wenyeji. Naam.
Sasa hili shamirisho pale kuna hospitali na vile vile kuna nini wenyeji.
Naam. Naam.
Haya maneno mawili.
Naam.
Naam.
Naona wenyeji pale ni kitondo ama watendewa, kwa sababu wamepokea kile kitendo, wamefaidika kutokana na kile kitendo cha naam.
Tendewa kitendo cha kutoka na serikali.
Kwa hivyo ni yambwatendewa.
Naam. Naam.
Naam. Alafu kuna yule aliuliza flask katika lugha ya Kiswahili. Nadhani anaitwa, sikumbuki jina, lakini aliuliza flask Jumapili iliyopita flask.
Nilikuwa nimeona huo ujumbe, thermos flask.
Naam. Naam. Katika Kiswahili.
Chupa ya chai.
Naam.
Chupa ya chai. Bwana Ngome.
Aha. Naam, Thamos, nafikiri tuangalie upana zaidi wa neno hili.
Naam.
Ingawa wengi wanalichukulia kwamba iitwe chupa chai na wengine wanaita chupa ombwe.
Naam. Naam, naam, naam.
Na hata neno hili nimelichunguza sana kwenye kamusi na limekwisha ingizwa. Katika utafiti wangu naona kwamba wale wanaosema kwamba ile hali ya kutumika chombo chenyewe kinavyotumika si kutia chai peke yake, bali pia unaweza kutia maji moto, almradi ni kiowevu cha aina fulani kinatiwa katika nini, katika kile kifaa.
Naam. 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 Naam.
Na kwa hivyo chupa chai tunaweka mipaka.
Kwa hivyo tukisema chupa chai kwamba tutakuwa tumejikita kwenye maana fulani. Naam. Naam.
Tumezuia matumizi yake katika ule upana wake.
Naam. Naam. Miktadha mingine. Naam.
Naam, ndio.
Naam. Shukran sana.
Naam.
Sasa mwelekeza niarifu kwamba tuende mapumzikoni na naomba tuache na maswali.
Naam. Naam.
Tuache na maswali ya juma hili. Alafu sasa tukirudi utakuwa unatoa majibu ya maswali ya Jumapili iliyopita.
Naam.
Kwa hivyo naomba usome maswali ya juma hili, na mwelekezi naomba ikiwa maswali hayo yako tayari tuyaweke kwenye kiwambo tunapokwenda mapumzikoni. Bwana Ngome, sijui ikiwa umeyapata uyasome, alafu tuende mapumzikoni.
Naam. Nimekwisha yapata. Naam.
Naam, wasome.
Juma lililopita tulitoa maswali na hili pia tutatoa maswali mengine. Swali la kwanza. Kitendo cha kutoa punje za mahindi katika gunzi ni kufanya nini? Kitendo cha kutoa punje za mahindi katika gunzi ni kufanya nini? Yale mahindi tu ya kawaida mliozoea pale.
Naam.
Unaenda mahali fulani unakuta tunachoma mahindi, unatoa, unafanya nini katika lugha sanifu ya Kiswahili?
Naam. Naam. Naam.
Swali la pili, kuosha nguo au vyombo kwa mara ya mwisho kwa maji safi ni kufanya nini? Kuosha nguo kwa maji safi mara ya mwisho au vyombo Sio nguo peke yake.
Naam.
Unafanya nini?
Naam.
Aha. Hilo swali unalikwisha lipata. Na swali la mwisho ni kupasha chakula kilichopoa joto ni kufanya nini?
Naam.
Kupasha chakula kilichopoa joto ni kufanya nini?
Naam.
Hayo ndio maswali.
Naam.
Tuma kwa nambari.
0739110544. Hiyo ndio laini yetu ya rafa. Sema nasi ikiwa una swali, mchango au maoni. Kumbuka kichango ni kuchangizana na safari ni kikoa. Tunapiga tani saumu kimuda kiduchu, tunarejea hivi punde. Salia papo hapo kwenye KUTV Mawimbi ya Lugha.
Katika maisha ni bora kuwa na mipango kabambe, haswa katika sekta ya kuweka akiba na kuwekeza. Ndiyo maana Kemuroko Sacco wanakuletea taarifa njema kwamba hata ukiwa na kipato cha chini unaweza kufikia malengo ya maono yako. Unachohitaji kujiunga ni rahisi. Weka kiwango cha pesa kuanzia shilingi 200 kwenda juu kwenye till namba 786696, na unapowekeza zaidi ya miezi mitatu unakubalika kuchukua mkopo kiwango cha mara tatu ya akiba yako. Wekeza kati ya shilingi 50,000 hadi milioni 1 kila mwezi upate faida ya asilimia 1.5 na asilimia 18 kila mwaka. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0725917336 au 0722143847 ama watembelee ofisini Divan Plaza, orofa ya 8 Westland. Kwa mtandao wa Facebook na Twitter ni Kimoroko Sacco. With Kimoroko Sacco, the future is prosperous.
So Bocam has also come on board to support that project. One is actually to get that water to serve in their camp, to use in their kitchen and maybe for their guests and so forth. And whatever proceeds that comes out of it will go to these women. So these women today, they can have an income to help themselves. So that is one of the quickest and recent programs that we have started with them.
It is never too late to start again. Anybody who felt lost, even in a career, you can even have an identity crisis where you did a wrong career. You can always start afresh and begin the journey again. Check. I am a product of a person who started afresh. I even don't know where my BCom certificate is. I even don't want to know. I'm not an accountant by profession. I was lost. Check. I started a career in counseling, and I can tell you I'm doing well because I understood myself and regained my self-worth.
Hata mwingine hapa bwana ni tabu. Yaani hata wewe nikuulize swali. Wewe hata kwenu wakati ulizaliwa hata walistuka.
Kuna vitu nyingi sana happen kwa life ya Kanjo. So as we are going deep into that.
Onyesha, unaona? Si ngumu.
The problem with Kenyan film is that there is a missing link. We have KFCB, which is to regulate film, and Kenya Film Classification Board.
Naam, karibu tena katika sehemu ya pili, kipindi kiwa Mawimbi ya Lugha, na hiyo unaitazama ni KUTV. Kwa katika kukupia tu jicho, Arafa huyu anasema ni Mark Mtua wa Tala Hai. Rudia jinsi shamirisho ala na kipozi hutumiwa. Huyo ni mwanafunzi wa Tala anauliza swali. Endeleeni kusema nasi. Huyu anauliza tofauti kati ya kuona na kuangalia ni gani? Naitwa Ruben kutoka Kisii. Shukran sana Ruben kwa kutazama kipindi. Huyu ametuma majibu, nitakuwa nasoma majibu baadaye. Walimu, labda mfafanue kwa kiduchu tu alafu tuendelee.
Naam.
Anauliza Mtua, mwanafunzi Mtua wa shule ya Tala High anauliza kipozi na shamirisho haelewi. Naomba ufafanue kwa kifupi tu.
Shamirisho kipozi kwa kifupi ni kwamba ni direct object.
Naam. Naam.
Kumsaidia kwa kizungu, direct object.
Naam. Naam.
Kwa mfano mama anapika chakula.
Naam.
Chakula ni kipozi kwa sababu kinapokea athari ya moja kwa moja ya kupika.
Naam.
Mama anapika chakula.
Naam.
Anapika chakula.
Naam.
Kwa hivyo ni moja kwa moja.
Naam.
Kisha unapozungumzia ala, unapozungumzia ala ni kwamba ni nomino ambayo huathiriwa na kitendo kwa njia isiyo, sio ala, ni kwamba ni nomino ambayo ama ni kifaa ambacho hutumiwa kutendea kitendo.
Naam. Naam.
Kwa mfano anatembea kwa miguu.
Naam.
Kwa miguu.
Tunachukua kwa miguu.
Kwa miguu ni ala.
Naam.
Kitumizi.
Naam.
Ala ni kitumizi.
Naam.
Anaenda kwa gari.
Naam.
Kwa gari ni kitumizi.
Naam. Naam.
Naam.
Shukran sana. Nadhani huyu ambaye ameuliza tofauti kati ya kuangalia na kuona tutakuwa tunamjibu baadaye.
Naam.
Bwana Wangome, juma lililopita tuliuliza maswali na umenidokezea mchana wa leo kwamba ajabu ni kwamba hakuna aliyegonga ndipo.
Naam. Naam.
Labda utaeleza sababu na ni kwa nini. Walisema kwamba wale jamani matapeli.
Naam. Naam.
Utaeleza, naomba ueleze.
Naam. Naam, asante sana kaka Okello.
Naam.
Nafikiri watazamaji wetu walijaribu.
Naam.
Asanteni sana kwa mchango wenu wa kujibu maswali hayo ambayo tunajaribu kuchangiana katika kuyajibu.
Naam.
Na swali hilo lilikuwa uandike sentensi katika hali ya wingi. Kwa mfano sentensi ya kwanza ilikuwa jasho jingine linamtiririka mwanariadha huyo. Sasa wingi wa sentensi hiyo, kuna wale ambao waliandika wingi wa jasho kuwa nini? Majasho.
Karibu wote.
Na hilo lilikuwa jambo la kushangaza zaidi, kaka Okello, kwa sababu nafikiri kwamba hapo awali kulikuwa na ule mtafaruku ama mvutano kwamba kuna ngeli ya lia na ngeli ya li, kama ipo ama haipo.
Naam. Naam. Li. Naam.
Na sasa huyu aliandika hivi, huenda kwamba yeye mwenyewe anashikilia kwamba kuna ngeli ya lia, na ndio maana akaandika nini?
Naam. Yongeli alia. Naam. Majasho.
Majasho.
Naam.
Kwa hiyo sisi tulipokuwa tunachunguza na wale watahini walikuwa katika kile kikao tukichunguza kwa nini labda pengine akafanya hivyo, labda tukashuku ni hilo.
Naam. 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 Naam.
Lakini hata hivyo ukiangalia katika mtaala mpya wa elimu katika gredi ya 4 kwamba kuna hiyo ngeli ya hizi ngeli ambazo zimefundishwa na ngeli ile ya 5 pia gredi ya 5 na gredi ya 4.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo kama mwanafunzi, kama mwalimu ama mwanafunzi huyo alisoma kitabu hiki, kwanza hiyo sentensi ama maneno hayo ya 4 KICD, maneno mepesi sana yako hapa kwamba wanafunzi wanafaa wajue na waelewe.
Naam. Naam. Hicho ni grade ya 4, naona kimeidhinishwa na KICD. Naam. Naam. Naam.
Tulitoa swali hilo,
Hata nimeona kuna ngeli ya lili ukirejelea kama jua, joto.
ndio hivyo, ndio sasa hiyo ipo inapatikana katika mtaala mpya ambapo taasisi ya ukuzaji wa mitaala KICD imeshughulikia swala hilo ambalo limekuwa na miona kuhakikisha kuliweka wazi, ambapo ndio jukumu na thima kuu ya hilo.
Naam. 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 Naam.
Haya, swali la, kwa hivyo jibu lilikuwa hili: jasho jingine linawatiririka wanariadha hao.
Naam.
Jasho jingine linawatiririka wanariadha hao.
Naam.
Swali hilo jingine lilikuwa mgonjwa huyu ameugua ugonjwa wa kifua kikuu.
Naam. Naam.
Mgonjwa huyu ameugua ugonjwa wa kifua kikuu.
Naam.
Sasa tatizo sasa, hapo ndipo mambo yalipotokea kwamba wingi wa ugonjwa ni nini?
Hapo ndipo niliposoma maajabu, nilisoma maajabu kweli. Naam. Naam.
Ndiyo ni mgonjwa ni wagonjwa, tunakubali.
Magonjwa. Naam. Naam. Naam.
Huyu hawa, hapo hapakuwa na tatizo. Ameugua, wameugua, hapakuwa na tatizo. Lakini tulipofika sasa neno ugonjwa wa kifua kikuu, watazamaji wengi walidhani kwamba lile neno ugonjwa lina wingi.
Naam.
Lakini ndio hatukatai, lakini katika sentensi kama hii huwezi kusema magonjwa ya vifua vikuu, ili hali tuna ugonjwa tu mmoja wa kifua kikuu. Ni kama ugonjwa wa ukimwi. Tuna ukimwi, ni ugonjwa tu wa aina moja. Kwa hivyo huwezi kusema kwamba ati kuna magonjwa ya vifua vikuu. Na wengine wakafikira kwamba kuna vifua vikuu.
Naam. Naam.
Neno kifua kikuu ni nomino ambayo nayo iko katika ngeli ya ki.
Naam.
Ngeli ya ki ambayo haibadiliki katika umoja na wingi.
Ni kama kusema magonjwa ya corona, magonjwa ya corona bali ugonjwa wa corona.
Naam. Hatuna.
Naam.
Na kwa hivyo kwamba kusema vifua vikuu pale haikujitokeza kwa njia inayofaa.
Naam.
Kwa hivyo jibu sahihi ilikuwa wagonjwa hawa wameugua ugonjwa wa kifua kikuu.
Naam. Naam.
Sentensi ya tatu nayo ilikuwa unataka nyama kiasi gani cha mkizi huyu?
Naam. Naam.
Unataka nyama kiasi gani cha mkizi huyu? Hapa mtego ulikuwa pale katika neno mkizi ambao ni aina ya samaki.
Naam.
Mkizi ni aina ya samaki.
Kwamba huruka sana, anapenda kuruka sana.
Naam. Hapa kwa hivyo mnataka si kuona wengi wakitatanika, lakini wengi walidhani kwamba tumeweka mtego wa neno kiasi kwamba ni viasi.
Naam. Naam. Na wakaandika hivyo.
Ni neno lilikuwa neno tu la kukadiria.
Naam. Naam.
Lilikuwa neno tu la kukadiria pale.
Naam. Naam.
Kwa hivyo jibu sahihi lilikuwa rahisi sana.
Naam.
Mnataka nyama kiasi gani cha mikizi hawa? Na wengine waliandika wakizi hawa.
Naam. Naam.
Nomino hii samaki, mkizi, mikizi.
Naam. Mikizi. Naam.
Ni kama vile mkunga.
Naam.
Aina ya samaki ni mikunga, si wakunga.
Naam. Naam.
Naam.
Shukran sana Bwana Ngome kwa kutoa majibu ya maswali ya juma lililopita.
Naam. Naam.
Na je, Robin wa JKUAT umempa tuzo yake?
Anatumiwa.
Naam, shukran sana. Naam, naam.
Naam. Na alisema kwamba kwanza huyu mwanafunzi tulisema naye ni mwanafunzi anasomea wanasheria.
Naam. Naam. Naam.
Na unaona ni mpenzi sana wa Kiswahili. Ako mwaka wa ngapi?
Naam.
Wa tatu.
Naam.
Na anasema anapenda sana riwaya hasa za Said Ahmed.
Naam.
Kwa hivyo aliomba apewe nakala ya Wenye Meno ya yake Said Ahmed.
Naam.
Kwa hivyo shirika la Spotlight muandae nakala hiyo, na vile vile alisema pia anapenda sana hadithi fupi.
Naam. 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 Naam.
Kuna siri ya Bwenyenye atapata hapo.
Sasa naomba tuingie kwenye mada ya leo. Muda unakwenda kwa kasi sana.
Naam. Naam.
Kwanza naomba nipunguze rafa alafu tuingie kwenye mada ya leo.
Naam.
Wanasema vipi Okello, ni mwalimu Simon nawapata vizuri pamoja na familia yangu ni tukiwa Kayole, wasalimu wangwana hao, nafurahia jinsi wanavyodadavua lugha kweli kweli. Wingi wa nyani, anauliza wingi wa nyani.
Tunashukuru.
Manyani.
Wingi wa nyani.
Nyani, nyani huyu mnyama.
Naam. Anauliza wingi wa nyani.
Wingi wa nyani.
Naam.
Nyani ame.
Sauti yako haifiki hewani. Naam. Naam.
Nyani,
Anauliza wingi wa nyani, huyu ni mwalimu Simon.
Mwalimu Simon.
Naam.
Wingi wa nyani ni manyani.
Bwana Ngome anasema hivi.
Na haya ni baadhi ya maneno ambayo mara nyingi yamekuwa na mivutano ama ni kama tuseme mivutano, hali ya kutokubaliana, lakini asili yake kama ukisoma vitabu vya kina Shaban Robert, walitumia wingi wa nyani anavyosema mwalimu kwamba nyani manyani.
Naam.
Hata hivyo unakuta kwamba kuna baadhi ya kamusi ambazo neno nyani limebaki pale pale bila kuwa na dhana ya wingi.
Naam. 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 Naam.
Naam.
Hata nami nashikilia kwamba nyani ni nyani tu, kwamba hizi ni nomino ambazo ziko katika hali ya wingi. Kwa mfano nomino nyingi ambazo zinaanza kwa n na ya, yani nya, huwa hazina wingi. Kwa mfano nyoka ni nyoka tu.
Kuna wanafunzi wameulizwa swali na manyani ndilo lilokuwa jibu sahihi katika mojawapo wa majibu ambayo walikuwa wamepewa kuteua.
Naam. Naam. Ni kweli ukiangalia kwenye baadhi ya kamusi utaona kuna manyani.
Naam.
Lakini ukiangalia etimolojia ama chimbuko ama asili ya neno hili kwenye kamusi nyingi, kwa mfano kamusi iliyoandikwa na Johnson yule
Bila shaka.
Naam.
ambaye alikuwa mzungu, utapata kwamba Waswahili walikuwa wanasema tu nyani ni nyani. Hata methali nyingi nasema nyani, kwamba hata ukiangalia kwenye kamusi kwamba baadhi ya kamusi za zile kamusi asilia zile za kwanza kabisa utaona ma kwenye mabano kwamba hakuna manyani.
Lakini unaposema kwamba naam. Unapoangalia Kiswahili ni lugha ambayo inakuwa usiku na mchana. Kwa hivyo
Lakini kuna baadhi ya wanaisimu ambao sasa kuna wameonesha kwenye kamusi kwamba kuna wingi wa nyani ambao ni manyani.
naam. Naam.
Lakini ukiangalia asilia kamusi zile za kwanza kabisa zile za awali utaona kwamba nyani ni nyani, kwamba ni nomino ambazo ziko katika hali ya wingi, kwamba zinasalia vivyo hivyo.
Naam.
Kwa mfano nyoka, nyoka tu.
Naam.
Naam.
Na kwa kuongezea zaidi yule katika wale pengine waliandika kwamba wingi wa nyani ni manyani, nafikiri kwamba kwa kuangalia wale waasisi wetu wa Kiswahili kina Shaban Robert, kwamba katika kitabu chake cha Adelina Duguze kwamba anazungumzia kuhusu wale manyani waliokuja walio pada farasi.
Naam. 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 Naam.
Na nafikiri pengine wale walioandika kamusi wa kwanza pia waliweza kurejelea uandishi wa watu ambao ama wataalamu wa aina hiyo ambao ni watangulizi wetu.
Naam. Naam. Huyu anasema hamjambo mabingwa, ningependa kuchangia maelezo kuhusu maana ya shamirisho na chagizo. Shamirisho ya mbwa ni nomino katika sentensi ambayo aghalabu huonyesha kitendwa, mtendwa au kitendwa, mtendewa na ala ya kutenda. Huyu ni mwalimu anaitwa Kelvin Kosgei, balozi wa bara Moi Girls Eldoret. Shukran sana. Sasa naomba tuingie kwenye mada ya leo ambayo ni taksiri katika lugha. Na mwelekezi, naomba sehemu ya kwanza ambayo ni nipe iwekwe kwenye kiwambo ili tunapodadavua mtazamaji aweze kuelewa. Ndugu Lunani na Bwana Ngome, kuna wale ambao husema nipe na wengine wanasema nipe, kwamba wanavuta irabu kwamba nipe,
Naam.
Naam.
wanavuta irabu zinakuwa ni defa e mbili. Kuna nipe na nipe, gani ndio sahihi ama zote ni sahihi na kwa nini?
Naam.
Nipe na nipe.
Kwangu nasema kwamba nipe, bila shaka kwa sababu ya unaposema nipe, Hiyo ni athari ya lugha nyingine ambayo tumeweza kuizungumza moja kwa moja.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo sababu kwa Kiswahili sanifu ni kwamba nipe.
Naam.
Lakini unasema nipe ni sawa na kusema nipeeko.
Naam. Naam.
Unaongeza ko.
Naam.
Kuna ule mvuto.
Naam.
Kwa hivyo nipe.
Ndugu zetu kutoka mahali.
Kwa hivyo nipe ndicho Kiswahili sahihi na nipe sio neno sahihi la Kiswahili.
Naam. Naam.
Naam.
Unasema nini ndugu Bwana Wangome kuhusiana na nipe na nipe? Kuna wale ambao husema nipe, nipe kalamu yangu.
Nipe, nipe.
Naam. Naam. Najua unakuelekea. Naam.
Unajua inategemea kwamba huyu mtu amekulia katika mazingira gani.
Naam. Naam.
Na kama wale wanapotumia lugha kwa njia hiyo, atakulia kwa hayo mazoea.
Naam.
Lakini alivyosema ndugu Lonani kwamba jibu sahihi zaidi ni kusema nipe, sio nipe.
Naam. Naam.
Naam.
Shukran sana. Wewe anasema hamjambo studioni, naitwa Profesa mtarajiwa Dominic Maina kutoka Nairobi. Heko sana walimu kwa mchango wenu.
Dominic. Naam.
Asante.
Asante Dominic.
Ndugu Dominic Maina, shukran sana kwa kufuatilia kipindi.
Naam. Naam.
Wewe anasema jibu ni kusuuza, kuosha nguo, maana ya mwisho ni Agi kutoka Meru. Shukran sana kwa kufuatilia kipindi. Wewe anasema ni Voni kutoka Kilifi, majibu ni kupukusa au kusuza na kupasha chakula moto. Mwelekezi, neno linalofuata ni baridi kali. Baridi kali, hilo ndilo neno linalofuata.
Yeah.
Bwana Ngome, kuna wale ambao husema baridi kali.
Naam.
Je, kuna baridi kali?
Naam, hatuwezi kuwapuuza kwa njia moja au nyingine.
Naam. Naam.
Na kwanza tujiulize, hili neno kali ni kivumishi kwanza, na lina maana pana zaidi ya vile tunavyoweza kuliona.
Naam.
Neno kali, sijui kama unajua kwamba, sijui umesikia kama una watu wakiuliza nani huyu mtu ni mkali.
Naam. Kati hawa wawili. Naam.
Nani mkali? Je, wajua hilo neno hata ukienda kwenye kamusi unaweza kulipata.
Naam.
Neno kali lina maana mtu yani mahiri au bingwa wa jambo fulani.
Naam.
Unaona eh?
Naam.
Na pia neno kali lina maana ya zaidi ya.
Naam.
Na kile kitakacho tofauti iliyopo kimatumizi.
Na naambiwa kwamba tuende mapumzikoni.
Naam,
Tukirudi tutakuwa tunadadavua zaidi.
naam.
Mwelekeza niarifu tuende mapumzikoni. Kwa hivyo ndugu nani,
Safi.
Naam.
tukirudi utakuwa unachangia hayo anayosema ndugu Wangome. Kwa hivyo naomba tuende mapumzikoni, tukirudi unafafanua zaidi.
Bila shaka.
Mtazamaji, kipindi hewani ni Mawimbi ya Lugha, tukiwa tunaangazia taksiri katika lugha, yani makosa yanayofanywa katika lugha ya Kiswahili. Endelea kusema nasi, nambari ya rafa ni 0739110544. Tunapiga tani saumu kwa muda kiduchu, tunarejea hivi punde. Bwana Obuki, nimeona rafa yako, tunarejea hivi punde.
Approximately 1 to 700 infants are born with a cleft lip and palate condition. This condition not only affects the child's appearance, but also how they feed, their hearing, and basically their ability to socialize.
I always focus on one thing because everything happens with a reason, and because God is always with a reason to every person who is born on this world.
He looked very scary. You couldn't even go with him outside, like naked face. You had to cover his face.
Kwa mara ya kwanza katika runinga nchini, Jumatatu hadi Ijumaa saa 2:15 hadi saa 4:15 asubuhi. Msururu wa masomo kwa wanafunzi wa darasa la 8 na kidato cha 4 utakujia mubashara, ukiletewa na waandalizi wa KCPE na KCSE. Elimu Live ni kipindi kinachojaza mianya kwenye mchakato wa elimu baada ya kulipuka kwa virusi vya korona duniani. Maelezo nyerezi na kenye kenye yanayofungamana na mahitaji ya mtaala wa elimu yatakufikia sebuleni kupitia runinga yako, tarakilishi na hata kwenye simu kiganjani. Kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 2:15 hadi saa 4:15 asubuhi ni wakati wa Elimu Live.
Manhunt launched for 11 suspects who escaped from Bungoma police cell. Two succumbed to novel infections as infection tally surpassed the 30,000 mark. Senators intensify lobbying ahead of revenue sharing formula vote on Monday.
Tonight, we talk to Kwale County Women Rep Honorable Zuleika Juma Hassan, who says she is ready to retire should she fail to deliver her manifesto.
So Bokam has also come on board to support that project. One is actually to get that water to serve in their camp, to use in their kitchen and maybe for their guests and so forth. And whatever proceed that comes out of it will go to these women. So these women today, they can have an income to help themselves. So that is one of the quickest and recent program that we have started with them.
Naam, karibu tena katika sehemu ya mwisho kipindi kiwa Mawimbi ya Lugha. Kupunguza tu arafa, huyu anasema majibu ni kupukutua, alafu jibu la pili ni kushunza. Alafu anasema salamu ndugu Okello, kipindi ni bora kama dawa ya corona. Anasema anaitwa Mwalimu Momanyi. Shukrani sana ndugu Momanyi.
Asante mwalimu.
Huyu anasema hamjambo mabingwa, kitendo cha kutenganisha punje za mahindi na gunzi ni kupukuchua.
Naam.
Hajataja jina. Naomba unapotuma rafa utaje jina lako.
Naam.
Ikiwa ni mwanafunzi taja shule yako ili tujue wewe ni wa wapi. Huyu anasema, nadhani hili nimekuwa nimeshasoma rafa yake. Huyu anasema majibu ni nadhani huyu nimeshasoma. Alafu huyu anasema rejelea rafa ya pili ni mwalimu Kelvin kutoka Eldoret. Nitakuwa nairejelea. Sawa.
Naam.
Ndugu Wangome, nilikata kalima, naomba ueleze kwa kifupi alafu tuende kwa ndugu Lunani kuhusu baridi kali.
Naam.
Alafu tuende kwa ndugu Lunani.
Naam.
Nilikata kalima.
Ili neno kali ndio nimesema kwamba neno kali lina upana wake. Kali ni isiyo na ladha.
Naam.
Yaani ina ladha kali kama ile ya pilipili mwachaka ama ile pilipili kali.
Naam.
Sasa unaona kwamba ile neno ukali ninalichukulia kwamba ni inayozidi.
Naam.
Kwa hivyo kimatumizi, wanajamii wana ile idhini ya kutumia maneno kutegemea na ili kwa kuelewa kwa njia iliyo bora zaidi.
Naam.
Kwa hivyo ukisema baridi kali, lakini mimi bora zaidi baridi, si kosa, si kosa, lakini bora zaidi mimi nataka kutumia baridi shadidi, shadidi kwa maana zaidi.
Kwa hivyo je, ni sahihi kusema baridi kali? Naam. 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 Naam.
Naam.
Ndugu Lunani, ni sahihi mwanafunzi akiandika kwamba ulikuwa msimu wa baridi kali ataadhibiwa au la?
Nakubaliana na naam. Hataadhibiwa.
Naam.
Lakini tungewasihi sana wanafunzi watumie baridi shadidi, waepuke neno kali.
Naam. Naam.
Ni sawa na mwanafunzi kuambia kwamba tulikula mchele.
Naam.
Mama alipika mchele, tukakula mchele.
Naam. Naam.
Huenda alikula mchele ambao hujapikwa.
Naam.
Kwa hivyo huenda yuko, lakini anaposema tulikula mchele, inamaanisha kwamba uliopikwa basi inakuwa ni wali.
Naam. Naam. Naam.
Wewe sema tulikula mchele.
Naam.
Kwa hivyo haya ni baadhi ya makosa ambayo
Ni kama ukienda kwa Waswahili ukiagizia ugali na kuambia hatuna ugali, tuna simu.
wanasema. Bila shaka. Kwa hivyo nafikiri ni matumizi tu ya
Naam. Ukiagizia mandazi wanakuambia hatuna mandazi, tuna mahamri.
tuna mahamri.
Naam.
Naam.
Ni sawa na kusema watu wa sita.
Naam.
Hilo ni kosa.
Naam.
Watu sita.
Naam. Naam.
Haya ni baadhi ya makosa ambayo watu wanayafanya katika matumizi.
Naam.
Kwa hiyo unasikia tulipokuwa pale kijijini tulipokuwa tunakoma koma pale, unasikia nikimbishie hiyo kuku.
Naam.
Wale wetu,
Naam.
Naam.
nikimbishie hiyo kuku.
Naam.
Hilo ni kosa.
Naam.
Naam.
Kimbisha, kosa kubwa.
Naam.
Nimkimbize yule kuku.
Naam, naam, naam.
Amemguza.
Naam.
Bora amemgusa.
Naam.
Sahihi ni gusa.
Naam.
Gusa.
Wewe enda panguza hiyo meza.
Ama naam.
Panguza.
Naam.
Kosa.
Naam.
Pagusa.
Pangusa.
Naam.
Na vile vile kuna kanyaga na kanyanga.
Bila shaka.
Naam.
Naam.
Unanichukisha, kuchukiza.
Naam. Naam.
Naam.
Haya ni makosa ambayo kila siku yanafanywa katika sehemu zetu.
Naam.
Kosa lingine, amenipea shilingi 30.
Naam. Naam.
Tunawajua wote hao.
Naam.
Mwelekezi anasema kwamba umemzindua kuhusu pangusa.
Pagusa.
Hakuwa anajua.
Wengi wamezoea panguza.
Ni pangusa.
Bali ya pangusa.
Ni pangusa.
Pagusa.
Sahihi ni pangusa.
Kwa gusa. Naam.
Kwa hivyo mwelekezi, naomba ulipe karo.
Naam. Naam.
Kisha unaposema 30,
Anasema mtaongea pembeni.
Naam.
ati amenipea shilingi 30.
Naam.
Hilo ni kosa.
Naam.
Naam.
Amenipa shilingi 30.
Hata wengine husema 50.
50. Ama unasikia
Naam.
Naam.
kuna lugha ambayo vijana wameitengeza ati ananipendaga, huaga.
Naam. Naam. Naam.
Naendaga.
Ile ya Joe, ni aje Joe?
Ehe, ni aje jo, nasemaga, anakujaga.
Naam. Naam.
Hilo ni kosa.
Naam.
Sasa wao wamechukua maneno ya Kiswahili. Maneno ya Kiswahili alafu akaongeza ga.
Mwelekezi anauliza kuomoka ni kufanya nini?
Atikufanya nini?
Kuomoka ni lugha ambayo wanatumika kuonesha kwamba lugha mtaani, kuonesha kwamba fulani alifa pengine amefanya kitu kama nani, kandarasi ya serikali, alafu akafanya akapata mihela hela, basi akawa tajiri.
Kuomoka ni kufanya nini? Naam. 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 Naam.
Huko ndo kuomoka.
Tajiri.
Lugha mtaani.
Naam.
Lugha mtaani hiyo.
Lakini si
Naam.
Na si Kiswahili hicho, si Kiswahili.
Kiswahili sanifu.
Alafu ndugu Lunani, kuna wanafunzi ambao wakiandika insha wanasema nilidamka asubuhi na mapema.
Naam.
Naam.
Na hata nimekuwa nikisahisha insha juma lililopita. Mimi bado nasahisha insha. Kuna wale ambao wanasema nilidamka asubuhi na mapema. Je, mnasema nini hili la kudamka asubuhi na mapema?
Na kwanza neno kudamka.
Naam. Naam.
Kudamka kwenyewe ni kuamka mapema.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hamna haja yote, umuhimu wote kuandika neno nilidamka asubuhi na mapema.
Naam. Naam. Naam.
Neno damka ama rauka linamaanisha kuamka kule mapema sana, saa 11,
Naam. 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 Kwa hivyo kusema nilidamka asubuhi na mapema ni kujirudia tu.
kujirudia tu.
Kujirudia.
Kama kusema ni kusema I'm Okello Kevin and my name is Okello Kevin.
Andike tu nilidamka.
Kitu kimoja,
Naam, nilidamka jana asubuhi.
Naam.
Nilidamka siku hiyo.
Naam. Naam.
Nikaelekea kazini.
Naam.
Aseme tu hivyo.
Naam.
Kwa kutumia lile neno damka ataeleweka.
Naam.
Ni sawa na kuna hao wanafunzi wanatumia neno mafungulia ng'ombe.
ng'ombe mafungulia Bakari.
Unakuta wanafunzi wanakuandikia kwamba hao wanafunzi wanaosahihisha insha wanakuandikia kwamba nilidamka mafungulia ng'ombe.
Naam. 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 Kabla ya Bwana Shamsi.
Shamsi. Na sasa kule
Hajapasua jua bila shaka.
Shamsi kumaanisha jua. Naam. Naam.
na kule kudamka, kile mafungulia ng'ombe ni majira wakati ng'ombe wanapopelekwa malishoni, wala si wakati wa nini, wa mapema sana.
Naam. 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 Na ng'ombe anaweza kupelekwa hata nini malishoni saa 4 mchana, inategemea na jamii.
Lakini kule umande ule wa asubuhi asubuhi yale maji yakitulia.
Naam. Naam. Sasa Bwana Ngome, haya ambayo yamebaki tabiri tuendeleze juma lijalo, kwa sababu mjadala umekuwa mpevu na rafa ni nyingi sana.
Naam. Naam. Naam.
Huyu anaitwa Mwalimu Omlimi Clifton, shule ya hajataja, hujaandika kwa kikamilifu. Anasema majibu ni pukuchua, suuza na kanza.
Naam.
Nitakuwa na kutumia harafa hizi.
Naam.
Sasa Bwana Ngome, naona muda unakwenda kwa kasi sana.
Naam. Naam.
Bwana Lunani, itabidi urudi juma lijalo tuweze kukamilisha mada hii.
Naam.
Naam, bila shaka.
Umesema kwamba unamtuza ndugu Malenga Chotara yule ambaye alitunga shairi la juma lililopita.
Naam. Naam.
Unamtuza zawadi ipi? Kwa kifupi tu, kwa sababu muda, joho la muda limetupwa. Labda umuonyeshe nakala ambayo unampa.
Naam, huyu Chotara ni Mswahili mzuri sana.
Naam. Naam.
Na hapa tuna nakala ya Shamba la Halaiki.
Naam. Naam.
Limeandikwa na muungwana mmoja anaitwa Daniel Okello. Nikajua nimechunguza sana kama jina hili linashabihiana na lina picha nzuri sana, mchoraji mzuri sana, mwelekezi.
Naam. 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 Naam.
Unaona hiyo picha eh?
Naam.
Nafikiri ni tamthilia nzuri sana ukiisoma.
Naam.
Na pia kuna riwaya nyingine hapa ambayo inaitwa Wenye Meno kutoka shirika la Spotlight.
Naam. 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 Naam.
Isome ujue kwamba waandishi bado wanaandika vitabu vizuri sana.
Naam. Naam. Naam.
Said Ahmed, Huyu ni Mkenya na huyu anatoka katika sehemu gani?
Naam. Naam. Naam.
Unajua?
Said Mohamed, Tanzania.
Tutauliza swali hilo. Naam.
Tanzania.
Sehemu gani hasa?
Sina habari, labda unipeleke kwake. Naam.
Tutazungumzia swala hilo kwenye kipindi kijacho.
Naam. Kwa hivyo hivi ndivyo vitabu navyomtuza Chotara Mswahili.
Naam, naam.
Naam, nashukuru sana.
Naam. Kabla hatujamalizia, kwa kuwapa dokezi wale ambao wanajibu maswali hayo.
Mwisho kabisa tunapo Naam. Naam. Naam.
Maswali hayo tumeyatoa katika Chemsha Bongo, Mawadani Mwanafunzi, kitabu ambacho kimeandikwa na Wala bin Wala.
Mwandani wa mwanafunzi. Naam.
Kwa hivyo kimbia madukani, tafuta nakala hizo, zina maswali mengine tunayatoa hapa.
Naam.
Kwa hivyo sahau, kutoka shirika la Spotlight.
Naam. Naam. Ndugu Lunani, tunapohitimisha, kuna wale ambao husema kudondoa mboga.
Naam.
Je, tunaweza kudondoa mboga au ni kosa? Kwamba dondoa mboga alafu piki.
Kudondoa kulingana na mimi, unaposema kudondoa mboga, ni kudondoa ni punje.
Naam. Naam. Naam.
Kudondoa ni punje.
Naam.
Mboga haidondolewi.
Naam.
Sijui maoni yako Bwana Francis, unaonaje?
Mboga zinafanywaje?
Mboga maoni mboga haidondolewi.
Kuna
Wengi wamezoea dondoa mboga, dondoa mboga upike.
kule kupura Unapura ile nini ile boga.
Naam. Naam.
Unajua kuna kule kupanua, kutanua yale nini, yale matawi kutoa, kupanua.
Naam. Naam. Na zile ni tamrithi, tamrithi.
Naam, naam.
Naam.
Kwa hivyo ni kupura.
Ni kupura.
Kupura.
Unaposema
Unaweza kuwekea
Naam.
kudondoa,
kwenye kiwambo mwelekezi.
Naam.
unazungumzia punje.
Naam.
Naam.
Kudondoa ni punje.
Naam. Kwa mfano mchele unapotenganisha utakuwa unadondoa.
Dodoa.
Naam. Naam.
Mchele unadondolewa.
Kwa mfano wale wapishi pale jikoni wakitoa moja moja wanadodoa.
Naam. Naam.
Na vile vile kudodoa pia kuna hii dhana ya ndege kama vile kuku kuchukua kitu kimoja
Naam. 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 Kule
Kule
kimoja, kitu
kudonadona
kudonadona.
kimoja kimoja.
kudonoa. Naam, naam.
Naam, ama kutoa matunda kwenye mti.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Huyu anasema nashukuru sana kwa kuja kudada. Huyu anasema ni Dennis kutoka Njoro, shule ya upili ya Tereti, kidato cha 3. Jibu ni kugogoa, kukamua, kupoesha. Shukrani sana. Nashukuru sana. Naomba tuondoke, wakati wa kafi umeanza.
Inakubalika.
Naam.
Hadi juma lijalo, papo kudra majazi na majalio yake mterehemezi. Leo hii tumekuwa tukiangazia taksiri katika lugha ya Kiswahili, yaani makosa ambayo hufanywa na wazungumzaji, na ni mada ambayo tutaendeleza juma lijalo. Tungeendelea zaidi lakini muda haunasi, joho la muda limetupwaya. Tukutane juma lijalo, nasalia kuwa kaka Okello Kevin. Kumbuka mwanamaji wa Kwale hufa maji mazoea.